E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Tunafahamu leo ni siku ya Jumapili na Kajala Masanja bwana, kama kawaida yake kuhudhuria kanisani ndo jadi yake, unaona bwana. Kwa hiyo kama kawaida leo ameweza kuposti picha akiwa kanisani. Hapa akiwa maeneo ya kanisani na ana kwenye location yake hapa ameandika ni happy place, kwamba yupo katika eneo la furaha, sehemu ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Kwa sasa mama labda amebaki kwenye Ukristo, lakini mtoto tuliona ameolewa ndoa ya Kiislamu, ile ndoa ambayo hadi sasa hivi bado ina mashaka ndani yake kwamba inawezekana ikawa sio ndoa bali ni ndoa ya mchongo. Kuna kitu ambacho walikuwa wanataka kuja nacho kwenye kwa jamii, unaona bwana. Sasa hapa Kajala Masanja baada ya kuwa ame post hiyo picha, akaja tu akasema kwamba inabidi siku zote uridhishe nafsi yako na sio jamii ambayo inakuzunguka. Huu ni ujumbe pia ambao naona ameweza kurudia siku moja tena aliweza kuandika, anasema kwamba siku zote inabidi ufanye kitu kwa ajili ya kuridhisha nafsi yako na sio ufanye kitu kwa ajili ya jamii iliyokuzunguka. Satisfy the soul, not the society. Unaona bwana. Baada ya kusema hivyo, yakaja akasema kwamba ninachokupenda ukosi kanisani, mashallah, God bless you my dear sister. Akaja akasema kwamba hakosi, lakini ndo haimsaidii kitu. Akitoka mafundisho yote anayaacha mlangoni. Akaja akasema kwamba yeye ndo anajua inamsaidia kiasi gani, maana mengine hayaonekani kwa macho. Sio kila kinachotendeka muone kwa macho. Mungu ni waote, na ndo maana hata wenye dhambi wote wanaenda kumwabudu. Kila mtu anaenda akiwa na lake moyoni. Fina Sarafina kaja akasema kwamba my fine sister Kajala Masanja. Akaja akasema my church girl. Akaja akasema Paula hajasali eti kabadili dini. Akaja akasema kwamba siku zote anasemaje huyo? Anasema kwamba siku zote nashindwa kuamini kabisa kwamba wewe mwanamke ambaye tayari umri wako umeshaenda, lakini unaonekana kama mrembo mdada mwenye miaka 18. Anasema kwamba na tabasamu lako linavyo shamiri kwenye uso wako kiukweli linanifanya kuvutiwa sana na wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani kama mtu vile, kwani asivi ni nani? Pia akaja akasema kwamba love you Kajala Masanja. Kwa sasa kwamba I like, anasema this is it. Anasema kwamba unajua kudress kutokana na mwili wako na age yako pia. Anasema kwamba you see even comments are more respectful, kwamba bwana sasa hivi kwa jinsi ambavyo Kajala Masanja ameweza kutokelezea siku ya leo, watu wanasema hata comment kwenye comment section watu wanamheshimu. Kwa sababu kwamba ambaye hajaona video ya askari jamani, kwa sababu kwamba mtoto wako anapiga picha za utupu alafu namwacha kweli. Kwamba Paula bwana kupiga picha za utupu alafu mama mzaa chema ananyamaza. Kwa sababu kwamba kwani wa kwanza yeye jamani kupiga hizo picha. Yakaja akasema piga na wewe. Kwa sababu kwamba unataka afanyeje, labda amfanyeje. Yakaja akasema mama mkwe nakupenda. Lamatalea akaja akaweka hapa ma emoji ya makopakopa kama yote. Lamatalea by the way anampenda sana Kajala. Kwa sababu kwamba sure maiwajina. Yakaja akasema umepungua kweli kweli Kajala. Kwa sababu kwamba jamani ila watu. Kwa sababu kwamba hapo atasema mapenzi anamtesa. Kwa sababu kwamba ndo hivyo binadamu walivyo. Watakuja na kuibuka na yao kwamba mapenzi anamtesa. Kwa sababu kwamba umetisha sana Kajala. Kwa sababu kwamba ndo uendesha IST jamani, ila bado msupa kweli kweli. Yakaja akasema ka request Uber bwana kaka. Yakaja akasema aha, maana nimeshtuka kweli. Kwa sababu kwamba usio umeshtuka sana, si unajua tena mambo mengine muda hautoshi. Yakaja akasema kwamba ya. Huyu mwingine akaja akasema nani anabisha? Yakaja akasema umependeza sana, Allah kuzidishie uvumilivu.
Mwingine akaja akasema Paula katolewa shingapi kama mahari? Mwingine akaja akasema kwamba hizi picha unazopigaga unapigaga saa ngapi besti, au unazo tu ndani? Maana kila nikija kanisani sikuonage, au waga unawahi kutoka nini? Akaja akasema mama mkwe wa Harmorapa. Kwa sasa kwamba mama yuko kanisani, mtoto hotelini Masaki kapumzika. Akaja akasema beautiful bibi kizee. Kwa sasa kwamba mbona siku hizi hatembei na renji, ni pesa mafuta au imezuiwa? Mwingine akaja akasema kwamba from Range Rover to IST. Mwingine akaja akasema kwamba oh, nasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kama ulipitiwa na connection, okay. Huyo akaja akasema kwamba I really like the outfit Queen Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba mtoto wako kaolewa kweli au mlikuwa mnatuzuga? Huyu mwingine akaja akasema mwanamke anayejua kusonga ugali hata siku moja hutomsikia akilalamika kuwa mwiko ni mdogo, na mwanaume anayejua kupika huwezi kumsikia hata siku moja akilalamika eti sufuria ni kubwa. Mwingine akaja akasema Paula kaolewa jana, sijui juzi tu hapa, leo picha za utupu tena kaziposti, mwelekeze mwanao yampasayo Bwana. Huyu akaja mwingine akasema kwamba happy Sunday Kajala. Mwingine akaja akasema shikamoo shemeji, kwa sababu kwamba yani wewe unachoniuzigi ukiwa kwenye mahusiano kanisani huendi. Mwingine akaja akasema mama mkwe wa Mr. Ali umependeza kweli yani. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa hata gauni la kwaya tu nalo umevalishwa na designer kweli hilo, umeshindwa kwenda Karume kutoa 3,000 ulibebe mwenyewe. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.